Naitwa Anna Sawaki, ni mkurugenzi wa miradi na ushirikiano kutoka shirika la CAMFED Tanzania. CAMFED Tanzania ni shirika lisilo la kiserikali linalopata ufadhili. Ni shirika ambalo limejikita katika kuhakikisha kwamba linasaidiana na serikali kuhakikisha mtoto wa Kitanzania anapata elimu, na sio kupata elimu tu, bali anapata elimu bora ambayo itamwezesha kuwa mtu mzima na kuwa mtu mwenye manufaa na tija kwa taifa lake. Kupitia CAMFED tuna miradi mbalimbali ikiwemo mradi wa elimu ya stadi za maisha. Mradi huu ulianza katika mikoa 10, halmashauri 35, shule 463, lakini kadri ambavyo umeonyesha mafanikio, serikali imeona basi ni vyema sasa kwa kushirikiana na CAMFED mradi huu uweze kwenda maeneo mengine ya nchi. Na kwa awamu hii tunafikia halmashauri 41 ikiwemo halmashauri ya Lushoto. Mradi huu unatekelezwa shuleni kwa kuwawezesha vijana wa umri kati ya miaka 18 mpaka 25 kwa kuwapatia elimu hii ya stadi za maisha, basi na wao kwenda kuelimisha watoto kule shuleni. Kama ambavyo nimesema awali, lengo ya elimu ya stadi za maisha ni kutatua changamoto ambazo zinaleteleza mdondoko kwa wanafunzi. Tunafahamu kuna mimba nyingi za utotoni, kuna vijana wa kiume kuacha shule kwenda kufanya shughuli za kujipatia kipato, lakini pia kuna sababu mbalimbali zingine ziko kwenye jamii na kwenye familia. Kwa hiyo elimu hii ya stadi za maisha ina lengo la kumtengeneza mtoto tangu awapo shuleni kidato cha kwanza aweze kujitambua, aweze kujiamini, aweze kuweka malengo na mwisho wa siku apambane ili kuweza kufikia malengo yake. Kwa hiyo kwa siku hizi mbili tumekuwa hapa Lushoto, na niseme tu kwamba mradi huu umepokelewa vizuri kuanzia ngazi ya halmashauri, kuanzia kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya. Kwa kweli tumeona mwitikio na hamasa na shauku ya kutaka pia Lushoto waweze kuimarika, waweze kufaidika na hii elimu ya stadi za maisha. Kumekuwa na ushirikiano toka ambavyo ametupokea, lakini hata wakati wa kufungua mafunzo haya tumeona Mheshimiwa DC mwenyewe amesisitiza juu ya utekelezaji, juu ya uwajibikaji kuanzia ngazi ya shule kupitia kwa walimu wakuu, walimu wa malezi na unasihi, lakini pia kupitia kwa walimu wa kata, amini wa maafisa elimu kata, wote kwa pamoja mpaka ngazi ya halmashauri kupitia ofisi za idara ya elimu kwa kushirikiana na serikali kwa ujumla na sisi wadau wa elimu kuweza kumsaidia huyu mtoto. Na nikinukuu kwenye hotuba yake alisisitiza sana kwamba Lushoto pia ni kati ya maeneo ambayo yana hizi changamoto za mimba za utotoni, lakini pia wanafunzi kuhama kwenda maeneo mengine kujitafutia kipato. Kwa hiyo kuja kwa mradi huu kwenye halmashauri ya Lushoto ni sehemu ya kutafuta suluhisho kuhakikisha kwamba sasa wale watoto ambao walikuwa wanakimbilia mjini Lushoto wanabaki shuleni kwa sababu tunaamini watajitambua, lakini pia walimu nao kuweza kuwasaidia watoto wenye changamoto za kujifunza waweze kujifunza na kubaki ili waweze kumaliza mzunguko wao, lakini pia na jamii kwa ujumla, kwa sababu watoto wako kwenye jamii, hawa wawezeshaji wanapewa miongozo ya jinsi ya kufanya kazi na jamii, jinsi ya kufanya ngazi na serikali ya ngazi ya jamii kupitia kwa mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kata, kote huko katika kuhakikisha kwamba watoto walioko nyumbani wanaenda shuleni na wale ambao wanaonekana wana zile changamoto za kujaribu kuacha shule, basi hawa wawezeshaji watakuwa na jukumu la kuwafuatilia kule nyumbani kujua changamoto zao ni zipi. Na mwisho wa yote tunategemea mpaka tunapofika mwisho wa mzunguko wa mtoto wa shule, basi mtoto alianza form 1, kama tulianza na watoto form 1 200, basi tutafika form 4 tuna watoto 200 na watafanya vizuri, watafaulu kwa ajili ya kwenda kwa masomo yanayoendelea ya kidato cha tano na cha sita na pengine chuo kikuu. Kwa hii awamu ya pili ya wilaya halmashauri 41 ikiwemo halmashauri ya Lushoto, tunategemea mradi huu wa elimu ya stadi za maisha uanze mwaka 2025, lakini tunatambua kwamba kabla ya kuanza kwa mradi kuna process ambayo inatakiwa kufanyika ikiwemo utafutaji wa hawa vijana wa kujitolea, kwa sababu hawa vijana wanajitolea kutangaza matangazo ili waweze kuomba hizo nafasi za kujitolea, lakini kupitishwa kwenye mafunzo ya hii elimu ya stadi za maisha, kupewa mbinu za kitaalamu na walimu shuleni kuweza kufanyaje kudeliver haya masomo, hii elimu ya stadi za maisha shuleni. Kwa hiyo ni kamchakato kidogo kwamba tungesema tunaanza Januari 25, huenda tusingefanikiwa. Lakini sasa tumeanza mapema ili michakato mingine yote iweze kufanyika na wawezeshaji waweze kupatikana, waweze kupatiwa mafunzo na kuelimishwa, ili sasa wao tunapoanza Januari mwaka 2025, wanapoanza watoto wa kidato cha kwanza, basi moja kwa moja wanaanza nao kwa ajili ya kuwawezesha.
Jina naitwa Neema Sanga, natokea wilaya ya Mufindi, mkoa wa Iringa, ni mwezeshaji wa programu ya elimu ya stadi za maisha. Mimi kama mwongozaji wa elimu ya stadi za maisha, majukumu yangu shuleni, kwanza tunahakikisha kwamba tunafuatilia mahudhurio ya wanafunzi mara kwa mara, kuhakikisha wanafunzi wale ambao wanakuwa wana dalili za kutoroka tunawafuatilia ili waweze kuhudhuria shule. Pia kama wawezeshaji tunahakikisha kwamba tunaunda vikundi vya kujisomea vya wanafunzi ili waweze kufanya vizuri katika masomo yao. Kwa hiyo wale wanafunzi ambao tunawafundisha tunaweka kwenye magrupu mbalimbali ambao tunaweza tukawagawia mapepa ya masomo tofauti. Baada ya hapo tukishakuwa tumewagawia yale mapepa, basi wakishakuwa wamefanya wamemaliza, tunampelekea mwalimu wa somo husika. Hii ni lengo la kwamba tunahitaji tuongeze ufaulu wa wanafunzi katika sekta ya masomo. Pia upande wa ziara za nyumbani, tunafanya ziara za nyumbani kuhakikisha wale wanafunzi ambao tunawasimamia mashuleni tunawafuatilia wakiwa nyumbani ili waweze pia kufanya vizuri kwenye masomo yao, kwa kuhakikisha tunaunda yale makundi tunayafuatilia nyumbani kwa kuangalia kama kawaida kwamba tumegawa mapepa wanafanya, na wakishafanya basi tunawapeleka shule, walimu wanasahisha na kuwapelekea, na pale ambapo watakuwa wamekosa basi mwalimu anakuwa anafanya correction ya masomo. Sisi kama waongozaji wa wanafunzi tunahakikisha wanafunzi wanajiamini katika sekta mbalimbali. Mwanafunzi aweze kuongea mbele za watu, mwanafunzi aweze kuwa aware kwenye upande wa debate, kwenye morning talk, mwanafunzi aongee. Hili kama wawezeshaji tunakuwa tunaandaa vipindi vyetu maalum vya mdahalo ambapo tunawagawia mada wale wanafunzi, wao kwa wao wanabishana. Basi tukiona wao wote wameweza, tunaenda kuchukua kidato cha kwanza na cha pili au cha tatu na cha nne kuweka competition. Hii inasaidia wanafunzi kuhakikisha kwamba wanakuwa wanajiamini na kujijengea uzoefu wa kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kwenye sekta ya kujiamini. Mafanikio tuliyoyapata toka tuanze kuwezesha programu ya stadi za maisha mkoa wa Iringa wilayani Mufindi. Mafanikio kwa kwanza tuliyopata, kwanza tumepunguza mdondoko wa wanafunzi. Wanafunzi walikuwa wanaacha sana shule, wanafunzi walikuwa wanapata mimba, lakini kutokana na kuwezesha hii program wanafunzi wameweza kujitambua. Kwa hiyo wanafunzi sasa wanahudhuria shule mara kwa mara, pia kupitia vile vikundi ambavyo tunaunda vya kujisomea, basi tumefanikiwa wanafunzi kuongeza ufaulu. Kwa hiyo sasa hizi ukifuatilia shule nyingi ambazo tunaziwezesha, wale wanafunzi waliokuwa hata unakuta division 0 zimepungua kupitia hii elimu ya nini ya stadi za maisha. Pia mimba za utotoni zimepungua kwa sababu wanafunzi wameweza kujitambua, wameweza kujua kwamba tufanye nini ili tuweze kuepukana na vishawishi mbalimbali. Kwa hiyo tumefanikiwa kupunguza mimba za utotoni na mwisho wa siku sasa wanafunzi wanaenda kufikia malengo yao kupitia hii elimu ya stadi za maisha. Naamini wilaya ya Lushoto kutokana na haya mafunzo ambayo yamewezesha ndani ya siku mbili, walimu wamepokea vizuri, walimu wameonyesha kwamba wana nia ya kuhakikisha kwamba wanapata hawa wawezeshaji ambao wataweza kujitolea elimu ya stadi za maisha ili waweze kuwezesha wale wanafunzi waweze kubadilisha, basi wapate mafanikio kama iliyopatikana katika mikoa mingine ambapo stadi za maisha ilikuwa inaendelea. Kwa hiyo nawashauri kwamba vijana wa Lushoto, muombeni hii kazi ya kujitolea ili muweze kuhakikisha kwamba mnaenda kuwasaidia wanafunzi au tunawasaidia wadogo zetu kuhakikisha tunapunguza mdondoko, tunaongeza ufaulu, mimba za utotoni zinapungua, basi kusiwe na ile mila na desturi ya kwamba labda mtoto kutokana na mila zetu anaenda kufanya kazi sehemu fulani ili tuweze kupata kipato. Basi vijana tuhakikishe kwamba tunatoa elimu ili tuweze kufanikiwa.